Mheshimiwa Profesa Maghembe kwa upande wa bunge uwe wa mwisho, alafu atafuatia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Maghembe, dakika 5.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutoa mawazo kidogo tu katika mswada huu. Mheshimiwa Spika, ni siku 17 tu wachimbaji wadogo walitoa matatizo yao mbele ya Rais, na kwa spidi aliyofanya kuleta mswada huu anastahili tumpongeze sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni kazi nzuri na tusiibeze kwa njia yoyote. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nimeangalia kifungu cha 26 cha sheria hii ambacho kinaongelea juu ya import permit. Mheshimiwa Spika, wako watu wanachimba na kutafuta madini hapa Tanzania kutoka Thailand, wako watu wanatoka nchi hata Afghanistan wanachimba hapa, wako wa Senegalizi wanachimba hapa na wanaondoka na madini yetu, kwa sababu wanapokwenda nyumbani kwao kule wanapokelewa kama wao ni mashujaa. Sisi tunakuwa Wakatoliki zaidi ya Pope. Mtu anakwenda anachimba madini yake popote anapoyachimba. Ninaomba tukifute hichi kifungu hiki kilichorekebishwa na serikali, hiki kinaitwa 86A katika mabadiliko haya ya serikali. Hii kifungu nawaomba sana, na uzee wangu leo nataka niwapigie magoti, tukifute kabisa. Mtu yeyote ambaye ameleta madini huku Tanzania afanye declaration ndani ya soko anapouzia, ili serikali iweze kuweka rekodi. Lakini kusiwe na application yoyote kule mpakani au application yoyote huko njiani, apeleke madini mpaka sokoni. Nchi zote hizi za dunia zinajengwa kwa mambo mengi, na yako mambo mengi ambayo katika bunge lililoko wazi namna hii hatuwezi kusema kila kitu. Lakini kwa hili imenibidi nikuombe sana Mheshimiwa Spika kwamba nisimame na niliconvince bunge lako tukufu katika hili, tufute hii kifungu cha 26 kabisa. Na kama waziri anataka kukileta kwa namna akiweke kwenye kanuni ya kumtaka mtu aliyeleta madini afanye declaration kwenye soko. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nakushukuru sana Profesa. Natumaini tutakapoingia kwenye vifungu huko tutaelewana Kiswahili. Maana kifungu hicho ni sawasawa na mtu kwenye familia yako kusema watoto wangu ni marufuku kuleta mali ambayo imepatikana nje ya kijiji chetu, ni marufuku. Sasa hiyo si unataka familia yako iwe maskini? Mtoto akileta mali nyumbani anapigiwa kigeregere. Sisi tunawapiga marufuku watoto wetu wasilete mali, lakini wanaweza kutufafanulia vizuri, labda hatujaelewa sawa sawa. Mheshimiwa Waziri Jafo, dakika 5. Mheshimiwa Waziri wa Madini Doto Biteko, dakika 5.
Mheshimiwa Spika, kwanza ya yote napenda kumpongeza sana mtoa hoja AG wetu katika mswada huu wa mabadiliko ya sheria mbalimbali. Lakini pia ya kwangu mimi ni mafupi. Kwanza nipende kuunga mkono hoja hii iliyowasilishwa hapa, lakini kijua wazi kwamba sheria hii inagusa sehemu ya property tax ambapo na mimi tuna eneo ambalo tunalisimamia. Kikubwa zaidi nipende kushukuru sana sana AG kwa hii kazi kubwa ambayo ameifanya kwa kuleta mswada huu. Lakini pili, kwa sababu nasimamia mamlaka ya serikali za mitaa na ninajua kila jambo kubwa lengo letu ni kwa ajili ya kuhakikisha kwanza kuipeleka nchi yetu mbele. Kikubwa Mheshimiwa Spika, nishukuru sana Wizara ya Fedha kwa ujumla katika kipindi hichi cha sasa ambacho mwanzo kidogo kulikuwa na changamoto kubwa sana katika bunge letu kuhusu mambo ya property tax, ikionekana kwamba imeleta hali mbaya sana hasa katika sehemu za miji. Lakini Mheshimiwa Spika, Kwa ushahidi wa karibu ni kwamba nishukuru sana serikali, hasa Wizara ya Fedha, katika kipindi cha awamu ya kwanza mwezi wa 4 mwaka jana iliweza kutoa takriban shilingi bilioni 131.6 kwa ajili ya miradi mikakati ambayo imekuja katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini katika hizo juzi nilikuwa naongea na wenzangu wa manispaa ya Kinondoni na wengine kwamba Kinondoni mpaka hivi sasa wamepokea zaidi ya shilingi bilioni 32 katika miradi mikakati. Hata property tax wangekusanya hailingani na fedha walizopewa wao. Lakini manispaa ya Ilala ukiangalia machinjio ya Vingunguti, soko la Kisutu pale linalojengwa hivi sasa imechukua zaidi ya shilingi bilioni 20. Lakini jiji la Dar es Salaam wamepata takriban shilingi bilioni 50. Hizi zote kwa ajili ya miradi mikakati. Manispaa ya Moshi wamepata takriban shilingi bilioni 7 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya Moshi pale mjini, ambayo hata ile property tax wangekusanya isingefika kiasi hicho. Na juzi tulianza kwa ndugu yangu Msigwa pale zaidi ya shilingi bilioni 1, sasa tunaenda kuimarisha machinjio ya pale Iringa. Kikubwa zaidi, ukija kuangalia trendi ya kwanza, upatikanaji wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 131. Safari hii juzi tu, mkutano wa juzi, PST alikuwa na timu ya wataalamu wetu katika mamlaka ya serikali za mitaa, imetoka zaidi ya shilingi bilioni 137. Hii ni trendi nzuri. Kikubwa zaidi ni waombe sana waheshimiwa wabunge tushirikiane kwa pamoja. Lengo letu ni kwamba sheria hizi zikipitwa, lakini kwa pamoja tukiwa na lengo kubwa la kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele, na hasa pale penye mapungufu wabunge wanaposhauri tukiweza kuyachukua vizuri, itasaidia nchi yetu hii kuweza kusonga mbele. Kikubwa zaidi ni waombe sana wabunge tuendelee kuishauri serikali kwa wema, kwa kujua kwamba ushauri huu unaotolewa katika njia moja au nyingine unaenda kuimarisha mamlaka ya serikali zetu ya mitaa, lakini kuimarisha serikali yetu kwa ujumla, na mwisho wa siku tuweze kupata mafanikio makubwa kwa ajili ya nchi yetu hii. Mheshimiwa Spika, baada haya machache, kuna jambo moja ambalo Bobare alizungumza hapa katika swala zima la eneo ambalo katika halmashauri zetu, nadhani hili limezungumzwa katika kifungu hichi cha 10 katika amendment, ukiangalia kimefafanuliwa vizuri katika amendment yetu na AG wetu hapa. Nadhani jambo hilo litakuwa limekuwa addressed vizuri katika wapi eneo katika halmashauri, makao makuu ya halmashauri ya mji, halmashauri ya wilaya inaenda kukusanywa. Otherwise nimshukuru sana AG na naomba kuunga mkono hoja hii 100%. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Jafo. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko, dakika 5 pia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii na nitumie nafasi hii kuunga mkono hoja na nimpongeze sana mtoa hoja kwanza kwa kuwasilisha, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya. Niwashukuru sana kamati ya bajeti ambao walishughulikia mswada huu. Tumefanya kazi nao kwa karibu sana chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Simbachawene. Kwa kweli ni kamati makini, wamefanya kazi kubwa sana. Kama walivyosema, tumefanya nao mpaka usiku wa manane, na kwa kiasi kikubwa yale yote ambayo wao walipendekeza yaweze kurekebishwa wameyarekebisha. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kuongelea jambo moja tu. Jambo lenyewe ni kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Mabadiliko haya yaliyoletwa, kwa kweli championi wake aliyesababisha tufike hapa ni Mheshimiwa Rais. Na kwenye mkutano ule ambao tulikutana na wadau wa madini pale Dar es Salaam, tulivyomwalika Mheshimiwa Rais kuja kutufungulia mkutano, yeye aliamua kudedicate siku nzima kukaa na kuwasikiliza wachimbaji wadogo. Hatua hii ni hatua kubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, sifa ya serikali inayotokana na watu ni kuwasikiliza watu wake. Na ndio maana mnapoona tunaleta mabadiliko ya sheria hizi ni kwa sababu sifa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi nayo kwamba inawasikiliza watu wake. Na hata sheria hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, sheria hizi ziko kwa ajili yetu, ziko kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Wakati wa kutekeleza tukiona kuna ugumu mahali fulani, sio dhambi kurekebisha, na hiki ndicho kilichofanyika. Mheshimiwa Spika, kiashiria kikubwa kabisa kinachoonyesha kwamba tunawasikiliza watu, kwanza ni ule mkutano wenyewe tuliofanya na wadau, lakini kiashiria kingine kikubwa ni ule mwitikio ambao serikali imekuwa nao wa kuja kurekebisha sheria hizi ili kuondoa kero zilizokuwepo kwenye sekta ya madini. Naomba nitoe nafasi hii nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa nafasi hiyo ili wachimbaji wadogo waweze kuongeza mchango kwenye sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, limesemwa neno moja hapa na mimi naamini aliyelisema alikuwa anazungumza kwa maana ya kutania tu kwamba tumeamua kubadilisha kwa ajili ya kuchange gia angani. Mheshimiwa Spika, wadau wa madini wamekaa hapo juu kwa muda mrefu, walikuwa na mambo ambayo wanalalamikia, Na ambayo sisi wenyewe wasimamizi wa sheria tulikuwa tunaiona kweli ni changamoto. Tumeamua kurekebisha ili tuweze kuongeza tija, ili tuweze kudhibiti utoroshaji. Na kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii, Mheshimiwa Spika, marekebisho haya yanatengeneza masoko ya madini kwenye nchi yetu. Hatukuwahi kuwa nayo. Kila mtu alikuwa anachimba anajua atapeleka wapi. Sasa wamewekewa utaratibu wapi watakwenda kuuza, wamewekewa utaratibu wa namna gani watasimamiwa pale kwenye masoko ya madini. Wito wangu kwa wachimbaji wadogo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba fursa hii tumeipata, tuitumie vizuri ili tuweze kuongeza manufaa. Yameongewa maneno hapa kwamba sasa wale wenye dealer license kwa sababu ya uwepo wa masoko haya watazuiwa kuexport. Hapana, Mheshimiwa Spika. Wale wenye dealership license wataendelea kuexport kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kifungu hicho kinachowaruhusu kuexport bado kipo. Lakini ilikuwepo changamoto ya kuwazuia kusafirisha madini ghafi. Tumerekebisha kifungu hicho cha sheria na sasa tumetoa mwongozo ambao kila mtu mwenye madini atapaswa kuongeza thamani kwa kiwango fulani. Na kama alivyosema Mheshimiwa Millya, tayari tumeanza kutoa vibali vya watu wanaotaka kuexport. Wachimbaji wadogo wamekaa kwenye galari yako, Mheshimiwa Spika. Tatizo hilo tumeliondoa. Niwaombe sana wachimbaji wadogo watumie fursa hii, waweze kuomba vibali, waweze kusafirisha madini ili walipe kodi. Kodi ambayo ilikuwa inawaudhi ni hizo ambazo zimezungumzwa. Naamini Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakuja kuziongelea. Mimi ninachotaka kuhakikishia wachimbaji wadogo wote Tanzania, serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ipo kwa ajili yao, na ndio maana tunachukua muda mwingi wa kuwasikiliza. Na hata siku waliopendekeza ya uwepo wa siku ya madini nchini, sisi tumeshaanza kuifanyia kazi kwa kushirikiana na wao. Ukiwauliza wachimbaji wadogo kama wanasikilizwa ama hawasikilizwi, wao ni mashahidi, tunawasikiliza sana. Hatuwasikilizi ofisini tu, tunawafuata huko waliko kwenye migodi, tunazungumza nao kwenye vikao, tunazungumza nao kwa kuandikiana, na mapendekezo yao ndio tutakayotumia hata wakati wa utengenezaji wa kanuni hizi. Mheshimiwa Spika, tutawashirikisha kwa sababu ni takwa letu kwamba twende pamoja. Hakuna mtu anayetaka kumvizia mwenzie. Tunachotaka, Mheshimiwa Spika, ni wote tuwe kwenye board moja ili tuweze kuimarisha sekta ya madini. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kushukuru kwa nafasi hii.